Masalam popote ulipo na karibu katika Dunia Duara ya Mlimani TV. Langu jina ni Shakira Mtambo na katika lugha ya alama leo tuko naye Baraka Kimwaga. Hivi punde tutarejea na habari za kitaifa. Kianza na habari za kitaifa, Spika wa Bunge Dr. Tulia Ackson amesema kwa sasa bunge haliwezi kuchukua hatua yoyote dhidi ya wabunge 19 wa viti maalum kutoka Chadema waliofukuzwa wanachama baada ya wabunge hao kufungua kesi katika Mahakama Kuu. Tupate taarifa zaidi.
Dr. Tulia ametoa ufafanuzi huo kufuatia hatua ya Baraza Kuu la Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuridhia uamuzi wa kamati kuu ya chama hicho wa kuwavua wanachama wabunge hao 19 wa viti maalum akiwemo mwenyekiti wa Baraza la Wanawake Halima Mdee. Kwenye kikao cha Baraza Kuu cha Chadema ambao wabunge hao pia walihudhuria kusikiliza rufaa walioikata, wabunge wa Baraza Kuu walipiga kura za kuwavua wanachama wabunge hao kwa madai ya usaliti chama baada ya kudaiwa kujiteua yenyewe kuwa wabunge. Akitoa ufafanuzi huo, Spika Dr. Tulia amekiri kupokea barua za Chadema kuwavua wabunge hao wanachama, lakini akasema tayari aliarifiwa kuwa wabunge hao wamefungua kesi Mahakama Kuu kupinga uamuzi huo.
Baraza Kuu la chama hicho kwa mujibu wa ibara ya 7.7.12f ya Katiba ya Chadema ya mwaka 2006 toleo la mwaka 2019 limeazimia kukubaliana na uamuzi wa Kamati Kuu ya Chadema wa tarehe 17 Novemba 2020. Hivyo waliokuwa wanachama wa Chadema wameendelea kukosa sifa za kudaiwa kuwa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo ni matumaini ya chama hicho kwamba itaufanyia kazi uamuzi wa Baraza Kuu la Chadema kwa mujibu wa katiba na sheria za nchi.
Dr. Tulia amesema bunge linaendeshwa kwa mujibu wa katiba na kwamba linaheshimu mihimili mingine ikiwemo mahakama na kwamba haiwezi kutoa uamuzi kuhusu wabunge hao mpaka mahakama itakaposikiliza kesi yao na kutoa uamuzi.
Katiba yetu, mamlaka yenye kauli ya mwisho ya utoaji haki katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mahakama. Hivyo katika nchi yenye kuongozwa na misingi ya sheria na kuheshimiana kati ya mhimili mmoja na mwingine, bunge haliwezi kuingilia mchakato wa mahakama na badala yake inalazimika kusubiri.
Wabunge hao 19 wa viti maalum waliapishwa kuwa wabunge katika kile kinachoelezwa na chama chao cha Chadema kwamba hakikuwateua na hivyo kueleza kwamba uamuzi wa kujiteua kuwa wabunge ni usaliti. Pamoja na Mdee, wengine ni Esther Matiko, Esther Bulaya, Grace Tendega na wenzao. Nikiripotia Mlimani TV, Baraka Kimwaga, Elimu Kwanza.
Tukiweka kando taarifa hiyo na sasa tuelekee katika mkoa wa Pwani ambapo kampuni ya Bagamoyo Sugar Limited inatarajia kuanza kuzalisha sukari ifikapo Julai 5 mwaka huu, ambapo imeeleza kuwa kwa kuanza itazalisha tani 3,000 za sukari na ujenzi wa awamu zote tatu utakapokamilika wanatarajia kuzalisha tani 100,000 za sukari kwa mwaka. Taarifa ya Sofia Malaki inaeleza zaidi.
Aidha, meneja mahusiano wa kampuni ya Bakhresa Hussein Sufiani amemwelezea waziri wa viwanda na uwekezaji kuwa changamoto kubwa ya maji kiwandani hapo ni hitaji inayohitajika kwa ajili ya uzalishaji wa miwa. Hussein Sufiani amesema hayo baada ya waziri wa uwekezaji, viwanda na biashara Dr. Ashatu Kijaji mara baada ya kutembelea kiwanda hicho ili kujionea maendeleo na pia changamoto zinazowakabili.
Kwa kifupi, sisi kwa kweli tunashukuru na tunaiahidi serikali na kumwahidi pia Mheshimiwa Waziri kwamba ahadi yetu ya kuhakikisha kwamba katika msimu huu wa uzalishaji kiwanda chetu kitaanza uzalishaji inshallah mwezi Julai, kiwanda chetu kitakuwa kina uzalishaji, na kama ambapo Mheshimiwa Waziri ameahidi atakuja kututembelea wakati huo ili na yeye ashuhudie ule uzalishaji utakapoanza. Kwa hiyo tu nawaahidi karibuni na mjiandae kupata sukari bora inayozalishwa na Bagamoyo.
Waziri Ashatu Kijaji ametoa pongezi kubwa kwa uongozi wa Bagamoyo Sugar kwa hatua waliofikia pamoja na changamoto. Amesema lengo la serikali ni kuhakikisha inaboresha mifumo na kurahisisha utoaji huduma za wawekezaji na kutafuta ufumbuzi.
Sukari Bagamoyo, tuko hapa. Niseme hongereni sana, mmefanya kazi kubwa wana Bagamoyo Sugar. Maendeleo Ni mazuri kama ambavyo tumeahidi kwa Watanzania. Tumeona kwa macho kwamba sasa kiwanda hiki kinakwenda kuanza uzalishaji pale tarehe 25 ya mwezi wa 6 tunaanza uzalishaji, lakini tarehe 5 uzalishaji rasmi, tarehe 5 mwezi wa 7 uzalishaji rasmi unaanza kwenye kiwanda hiki. Niwapongeze sana, ni uwekezaji mkubwa na serikali yetu ya awamu ya 6 kwa kutambua kazi kubwa inayofanywa na Watanzania. Maana hiki ni kiwanda kinachomilikiwa na Mtanzania mwenyewe. Ndugu zetu wa Bakhresa ndio wanaomiliki kiwanda hiki, na sisi tumesema tunawathamini wote wawekezaji wa ndani pamoja na wawekezaji wa nje, na ndio maana mwezi uliopita tuliwapa status maalum ya wao ya kuwa ni wawekezaji wa kimkakati maalum ambao wanakwenda kupata incentives au motisha maalum kutoka kwa serikali yao. Kwa hiyo ni jambo kubwa, na ndio maana tumekuja kuwaambia sasa waendelee na kazi na uzalishaji uendelee. Tumewaahidi Watanzania kufikia mwaka 2025 hatutaki tena kutumia fedha zetu za kigeni kuagiza sukari nje.
Alikuwa mkoani Pwani kwa ziara ya siku moja, ametembelea mradi ya mikakati wa kilimo cha miwa na uzalishaji sukari unaotekelezwa Bagamoyo Sugar pamoja na kiwanda uchakataji na usindikaji wa nyama na mboga mboga pamoja na kiwanda cha Bagamoyo Sugar. Vyote hivyo vipo wilayani Bagamoyo mkoani Pwani. Mimi ni Sofia Malaki, Mlimani TV, elimu kwanza.
Shukrani sana Sofia Malaki kwa taarifa hiyo kutoka mkoani Pwani. Na tukirejea hapa hapa Dar es Salaam, mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Profesa Omar Mbura amesema nyongeza ya asilimia 23.3 iliyotangazwa kwenye mishahara ya watumishi wa umma itawanufaisha zaidi wafanyakazi wenye mishahara midogo. Tupate taarifa zaidi.
Wengi wameonekana kufurahishwa na ongezeko la mshahara ila asilimia 23.3 mshahara, kiwango ambacho kwa kweli kinalenga moja kwa moja wale watu wanaopata kiwango cha chini cha mshahara. Na ukiangalia tumekuwa na kiwango cha chini cha kiasi cha shilingi 270,000, kiwango ambacho ukifanya mahesabu unaona unaweza ukajua, maana kwa kweli ni karibu asilimia 25. Kwa hiyo ni kama robo kidogo ya ule mshahara. Lakini ni vizuri pia watu kufahamu kwamba kiwango hiki ni kwa kima cha chini. Kwa hiyo kadri mshahara unapopanda, asilimia ile inaendelea kupungua, na kwa kweli inapungua sana. Kwa hiyo tusije tukaanza kufikiria, maana Tanzania hii kuna watu wanapata mishahara mpaka milioni 5, kuna wengine wanapata mpaka milioni 6 pengine. Kwa hiyo inapofikia huko, usitegemee kwamba na wenyewe pia watalipwa asilimia ile ile 23.3. Itaendelea kupungua na huenda usije ukashangaa ikapungua mpaka kufika asilimia 1 au hata chini ya hapo. Kwa hiyo kimsingi ukija ukiangalia kiwango kile ambacho hasa unalipwa hakitakuwa ni asilimia 23 au asilimia yani karibu 25 kwa mfano ya mtu anayepata milioni 4. Kwa maana hiyo mtu anayepata milioni 4 asitegemee kwamba atapata kiwango cha ongezeko la karibu milioni 1. Hicho haitakuwa hivyo. Lengo kwa kweli la serikali ni kuona kwamba kunakuwa na uwiano ambao una mvuto kwenye jamii ya Tanzania. Na hii kuna wakati fulani huwa naifikiria mimi binafsi kwamba huenda ni mwelekeo wetu wa kiujamaa, mwelekeo wetu wa pamoja na kutotofautiana sana, na kwamba zile tofauti ndogo ndogo basi zitokane tu na kwamba kuna ujuzi. Maana kwa kweli kimsingi kwenye nadharia, na nadhani ndio uhalisia wenyewe, kwamba malipo ya mtu yanategemea vitu vinne. Yanategemea ujuzi alionao, yanategemea maarifa alionayo, yanategemea uzoefu alionayo, lakini mtazamo alionao juu ya kile anachokifanya. Kwa hiyo hapa lazima tutofautiane kutokana na vigezo hivi vinne, lakini kwa kweli tofauti isije kachukuliwa, na hasa nitoe rai tu kwa wafanyabiashara kwamba kuna ongezeko kubwa sana la mshahara na hivyo kupandisha vitu wakiwa wanashangilia ongezeko hili la mshahara. Ni kiwango kweli kimepanda, tunashukuru Mheshimiwa Rais amefanya haya maamuzi, lakini ni wazi kwamba jamii ifahamu wazi kwamba ongezeko lililoongezeka sio asilimia 23 ya milioni 5 wala sio asilimia 23 ya milioni 10 kama wapo wanaopata milioni 10 kwamba atapata milioni karibu 2.5. La hasha, huenda wao wakapata wakajikuta tu kuna ongezeko la kiwango kidogo Kwa mfano mtu anayepata shilingi milioni 1 anaweza kujikuta ukija ukiangalia asilimia 20, karibu 25 ya milioni 1, maka atajikuta anapata robo tu ya hiyo ambayo ni chini ya 250,000.
Wanafunzi 76 wa shule ya wasichana ya Mkuza inayomilikiwa na Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT iliyopo Kibaha mkoa wa Pwani wamenusurika kifo baada ya bweni kuteketea na moto. Kwa taarifa zaidi tuungane naye Sofia Malaki.
Mkuu wa mkoa wa Pwani Bakari Kunenge amefika katika eneo la tukio na kushuhudia hali ilivyo, huku akiwaomba wanafunzi kuwa watulivu wakati taratibu za kuhakikisha wanaendelea na masomo, na mkoa umeunda tume ya uchunguzi wa tukio hilo la moto. Askofu Dayosisi ya Mashariki wa Pwani wa Kanisa la KKKT Tanzania Alexi Malasusa amewatia moyo vijana na kuendelea kuhakikisha usalama wao na pia kumshukuru Mungu kwa kuepusha madhara makubwa kwa vijana hao.
Nafahamu utendaji kazi wake na sijashangaa kumkuta katika tukio kama hili. Ndio mlezi mzuri sana, na kufika kwake katika tukio hili kunathibitisha utumishi wake ulio mzuri, na nataka niwahakikishie kama alivyowaambia, hakuna kitu kitakachokwama. Ile ari yenu ya kusoma na kupata elimu isiwatie mashaka, kwa sababu mzee wetu na serikali yetu iko, na huyu ndio mwakilishi wa rais. Kwa hiyo tuna hakika kabisa na msiwe na hofu. Na kama mlivyoona, kuna maaskari, kuna watu wenye huduma za uokozi kama kiongozi wa zimamoto na wengine wote. Kwa hiyo tusiwe na hofu kabisa, na sisi kama kanisa tutaendelea kuwaombea. Kwanza tunamshukuru Mungu kwa sababu janga kama hili si janga la mchezo, lakini tunamshukuru Mungu sana kwamba anatupenda, anaipenda shule yake, lakini anaipenda nchi yetu. Ninyi ni taifa la sasa na la baadaye. Kwa hiyo uimara wenu na utulivu wenu ni kitu cha msingi sana. Ombea wanafunzi hawa pamoja na wale ambao wameshtuka, naomba afya zao zikaendelee kuimarika. Tunaombea wazazi watakaopata taarifa hii wakawe na amani kabisa.
Mwenyekiti wa bodi ya shule hiyo Ngure amesema wamepokea taarifa hizo kwa masikitiko na kulishukuru jeshi la zimamoto kwa juhudi zao za kuhakikisha wanazima moto huo na usalama wa watoto.
Mwenyekiti wa bodi ya shule ya Mkuza Girls inayomilikiwa na Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Mashariki na Pwani. Ni kweli tumepokea taarifa hizi kwa mshtuko, na tulipata taarifa hizi kwa majirani na nikajaribu kupiga simu kwa wahusika kwa ajili ya kuzima moto. Tunashukuru jeshi la zimamoto wamefika kwa wakati, na zaidi tunashukuru Mungu pia kwamba watoto wetu hawakuwepo mle ndani, kwa hiyo waliweza kubaki salama. Na taarifa ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kama mlivyosikia kwamba serikali iko pamoja na shule na kwa ujumla wake hali ya ulinzi hapa iko vizuri, watoto wako salama kanisani mle kwa ajili ya kuwatuliza na kanisa kwa ujumla.
Jennifer Shirima ni kamanda wa zimamoto mkoa wa Pwani, ameomba wananchi kutoa taarifa mapema pale panapotokea majanga mbalimbali.
Ina ugumu kidogo kwa sababu kwanza changamoto ya miundombinu, lakini tulijitahidi kutumia mbinu zetu na kuhakikisha kwamba tunadhibiti moto kwanza usiendelee kwenye mabweni mengine, kwa sababu hili ni bweni moja kati ya mabweni matatu. Kwa hiyo tumeweza kudhibiti na kuhakikisha kwamba jengo la bweni hili halipati athari. Ni hicho tu, lakini rai kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunaomba wananchi wawe wanatupatia taarifa kwa wakati kama ambavyo hapa wamefanya, ndio maana tunaona kwamba athari haijawa kubwa sana.
Nikiripoti kutoka wilayani Kibaha mkoani Pwani, mimi ni Sofia Malaki, Mlimani TV, elimu kwanza.
Mkurugenzi mtendaji wa bodi ya wataalamu wa ununuzi na ugavi Godfrey Mbanyi amewaasa Watanzania wanaofanya kazi ya ununuzi na ugavi kujisajili kwenye bodi hiyo pamoja na kufanya kazi kwa kuzingatia maadili ya taaluma hiyo. Akley Mkumbata na taarifa zaidi.
Bodi ya wataalamu wa ununuzi na ugavi PSPTB ni miongoni mwa taasisi zilizopo chini ya Wizara ya Fedha na Mipango. Bodi hii imeanzishwa kwa sheria namba 23 ya mwaka 2007 na kukasimiwa majukumu mbalimbali kama alivyoainishwa kwenye sheria hiyo kifungu cha 7.
Mkurugenzi mtendaji wa bodi hiyo Godfrey Mbanya amesema kuwa kifungu cha 11 kimeweka sharti la ulazima kwa kila anayefanya kazi za ununuzi na ugavi kusajiliwa.
11 cha sheria niliyoisema namba 23 ya mwaka 2007 kinakataza mtu yeyote, taasisi yoyote, kampuni yoyote, iwe ya umma au ya binafsi, private au public, kuajiri mtu yeyote kufanya kazi za ununuzi na ugavi kama hajasajiliwa na bodi hii. Kwa hiyo miongoni mwa vitu ambavyo tunaomba muvielewe ni kwamba bodi ndio ina mamlaka ya kusajili wataalamu wanaotakiwa kufanya kazi kwenye ununuzi na ugavi. Hata wawekezaji unaowaona hawa wanaojenga reli, wanaojenga bwawa la Mwalimu Nyerere, wataalamu wao tumewasajili sisi wa ndani, hata waliotoka nje ya nchi, wote waliomba usajili ndio wakapewa vibali vya kuja kufanya kazi hapa nchini. Kwa hiyo kama mtu atapatikana ameajiri mtu yeyote kwenye ununuzi na ugavi, mtu huyo hajasajiliwa, kifungu cha 46 kimeelekeza mtu huyo atakamatwa na adhabu yake ni miaka 2 gerezani au faini ya shilingi milioni 2. Majukumu yetu kwa sasa tumebaini bado kuna waajiri wa aina hiyo ambao bado wanaendelea kuajiri watu kwenye vitengo na idara za ununuzi, wakati watu hao kwanza hawana sifa, wengine hawajasomea kabisa. Matokeo yake michakato inaenda vibaya na fani nzima ya ununuzi na ugavi inakuwa inapata picha mbaya.
Katika kutekeleza jukumu hilo la kisheria, PSPTB imebaini bado kuna waajiri wanaajiri watu kufanya kazi za ununuzi na ugavi bila usajili wa PSPTB. Aklem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na mtazamaji, na sasa tuelekee mkoani Pwani ambapo tunaarifiwa kuwa mkuu wa wilaya ya Mkuranga Mheshimiwa Khadija Nasir Ali amekemea vikali tabia ya baadhi ya wafanyabiashara wanaogeuza maduka yao kuwa machinga kwa kutoa bidhaa kidogo kidogo na kuwapa machinga kwa lengo la kukwepa kulipa kodi. Tupate taarifa ifuatayo.
Kauli hiyo ameitoa ofisini kwake wilayani hapo wakati alipotembelea na maafisa wa mamlaka mapato Tanzania TRA ambao wapo wilayani hapo kwa ajili ya kampeni ya elimu kwa mlipa kodi iliyoanza wilayani hapo. Hadija amesema kwamba kumekuwepo na wimbi kubwa la wafanyabiashara kutoa biashara zao kwa wamachinga na pia kumekuwepo na uanzishwaji wa biashara ambazo sio rasmi maarufu kama biashara bubu, ambazo ndani yake kuna biashara nyingine zinazoendelea ndani yake na hazilipi kodi.
Maendeleo ambayo yanawafikia wananchi wetu ndani ya wilaya hii yanatokana na ukusanyaji kodi. Kwa hiyo sisi kama serikali ni lazima tuweze kuhakikisha tunashirikiana na taasisi za serikali ili sasa maendeleo ambayo tunayaona yaweze kuja mara mia yake. Na tumeona baada ya kusimamiwa vizuri ulipaji kodi, baada ya kusimamiwa vizuri ukusanyaji kodi, maendeleo ndani ya nchi yetu yamekuwa yakija kwa kasi kubwa sana, na sisi hiyo ndiyo faraja yetu. Sisi kama TRA wilaya tumekuwa tukishirikiana kuhakikisha kwamba wawekezaji wanatoa ushirikiano sehemu mbili kuu. La kwanza, wale ambao taarifa zao za kikodi hazisomi hapa, tumekuwa tukifanya nao vikao mbalimbali kuweza kuhamisha taarifa zao za kikodi, na so far wamebaki 6 wale wamiliki wa viwanda, na tulipofika hapa walikuwa kama 18. Kwa hiyo bado tuko tunaendelea kufanya nao vikao ili kuhakikisha na sisi tunaweza kuwa monitor, lakini pia na sisi tunapata kufaidika na uwekezaji ambao uko ndani ya wilaya yetu. Lakini jambo jingine la pili, kumekuwa na uanzishaji wa biashara ambao sio rasmi ndani ya wilaya hii, hasa hasa katika viwanda vile bubu. Kuna maeneo wameanzisha viwanda bubu, kwa maana ya kwamba mtu anafanya registration ya kiwanda kimoja, ndani ukienda kukagua huko unakuta kuna kiwanda cha packaging kinaendelea, kuna kiwanda sijui cha kufanya cha kuchakata kitu gani kinaendelea huko ndani bila ya kufuata taratibu za kiserikali. Kwa hiyo wakati mnaendelea kutoa elimu, tuangalie pia namna ambavyo tutaweza kuwafikia wawekezaji ambao Wanakiuka taratibu za uwekezaji, lakini pia wanakiuka ulipaji kodi kwa maslahi ya taifa letu.
Kwa upande wake, afisa msimamizi kodi mkuu wa TRA Stefani Kauzini amesema lengo la kampeni hiyo ni kutoa elimu kwa wafanyabiashara wilayani hapo kuhusu urasimishwaji wa biashara zao, kusikiliza kero zao na kuzitatua, utoaji wa risiti za EFD pamoja na uhamasishaji wa matumizi ya stempu za kodi za kielektroniki yaani ETS.
Tunawapa elimu katika maeneo mbalimbali ikiwemo eneo la kulipa kodi bila shuruti, kujisajili, kuleta ritani mbalimbali na vile vile kufanya malipo aina mbalimbali. Tuko hapa Mkuranga, tutakuwa hapa kwa muda wa wiki nzima, tutapita sehemu mbalimbali tukijaribu kukutana na walipa kodi na kuwapa elimu ya vitu mbalimbali ambavyo wamekuwa wakifanyia kazi. Pia tutachukua matatizo yao, matatizo yote walionayo ambayo yatakuwa yanawasumbua tutayachukua, ambayo tutaweza kuyatafutia utatuzi hapa hapa, tutayafanyia utatuzi hapa hapa. Yale ambayo itabidi tuondoke nayo, tutaondoka nayo. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba walipa kodi wa Mkuranga watoe ushirikiano mkubwa. Pia tutakuwa na zoezi la stamp, tutacheki kuhusu stamp.